Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkutano huu, Mheshimiwa Dorothy Jonas Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Masudi Othman Masoud, mwenyekiti wa taifa chama cha ACT Wazalendo, makamu wetu wenye viti wote wa pande mbili bara na Zanzibar, na viongozi wote ambako tumo humu, mkiwemo waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kabla sijataka kusema yale ninayotaka kusema, lakini la kwanza ninalotaka kusema, nimejifunza mambo mengi sana kwenye hiki chama kwa muda mfupi. La kwanza, nimezoea ghafla, utadhani nilikuwepo miaka yote. Lakini huku kuzoea hakujatokea tu hivi hivi. Nyinyi ni watu wazuri sana. Nimeona demokrasia inavyoendeshwa kwa uwazi, haki inavyotolewa sawa kwa kila mtu kwa uwazi kabisa. Ni chama ambacho kwa maana ya vyama vya siasa nilichelewa kujiunga, nilipaswa kujiunga siku nyingi zilizopita. Sasa kwa sababu tuna changamoto ya muda, na kama nilivyowaahidi awali kwamba ninayo mengi sana ya kuzungumza, na toka uamuzi huu nilipoufanya sijauarifu umma nini kilichotokea. Simu zinapigwa nyingi, lakini nimewaahidi katika hizi siku chache mbili tatu nitatoa hotuba yangu ambayo nadhani itajibu maswali yote ya watu wote wanaouliza maswali ya kila aina, na watauliza watajibiwa. Sasa waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, nyinyi mafundi sana, na basi kabla ya kwangu haya sijayafikia, lakini la kwanza nataka nichukue nafasi hii kumpongeza na kumtakia kila la heri Mheshimiwa Masudi Othman Masoud, mwenyekiti wetu taifa, lakini na mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar, kwa ushindi mkubwa ulioupata, kwa imani kubwa uliopewa na chama ya kwenda kupeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo katika nafasi ya urais Zanzibar. Mimi nakupongeza na nakutakia kila la heri katika nafasi yako hiyo. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana kwa imani hiyo na heshima hiyo kubwa. Nataka niwahakikishie Watanzania wote, mgombea ameshapatikana. Mgombea ameshapatikana, na kama nilivyoahidi kwamba sasa safari ya kuang'oa na kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani. Saa nyingine wamejisahau, wanadhani kwamba wanaweza kushinda tu siku zote. Mwaka wa 2025 wanang'oka rasmi madarakani na chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Chama hiki kinaenda kushika hatamu za uongozi. Sasa mmeshapata mgombea, mmeshapata mgombea wa urais Zanzibar, tumeshapata makamu wa rais, mmeshapata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safu imekamilika. Sasa hivi hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, kuking'oa Chama cha Mapinduzi madarakani na kupeleka ujumbe kwa wananchi na Watanzania wote kwamba kwanza walichelewa kufanya mageuzi kama haya, lakini pia wajiandae kuiona Tanzania mpya kupitia sera na ilani safi ya ACT Wazalendo.
Sasa Watanzania wana shida gani? Wana chama ambacho kina ilani safi, wana chama ambacho kina ilani safi, lakini wana chama ambacho kimewaletea wagombea wazuri, tena wazuri sana. Kazi yao moja tu Oktoba ni kula zote kwa wagombea hawa na kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Sasa ndugu wajumbe, najua usiku huu ni mkubwa na mimi nifupishe tu kwa kusema kwamba tunaanza rasmi kazi, na kazi iliyoko hivi sasa ni ile ya kuhakikisha kwamba tuna wagombea bora wazuri wa kata kwa maana ya madiwani, tuna wagombea bora wazuri kwa kila jimbo, tuna wagombea wazuri katika safu zote. Na mimi na makamu wangu, kazi ya kwanza tuliyo nayo ni kutafuta wadhamini katika mikoa husika. Tunatakiwa kwenda mikoa 20, lakini tutakwenda mikoa yote kutafuta wadhamini yote. Na katika jukumu hilo la kwanza pia ni kujiridhisha na wagombea wote katika safu zetu. Kwa hiyo kila mkoa tukifika tunajiridhisha na nafasi ya ubunge, kila jimbo tunajiridhisha na nafasi ya madiwani kwa kila kata. Kwa hiyo hata tukifika makao makuu ya mkoa, lakini tutahakikisha kwamba wagombea wetu wa nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani tunakutana nao. Tunataka hizo machineries ambazo zinaenda kututengenezea ushindi. Sasa mipango secretariat ya kututambulisha kwenye kanda itaenda sambamba na hili. Kama kuna mkutano wa kanda, lakini sisi tutahakikisha kabla ya mkutano wa kanda, kanda ile sisi tumepita kila mkoa na kukutana na uongozi kabla ya kuanza kampeni rasmi tarehe 28. Na ikifika tarehe 28 kuanza kampeni haitapita hata saa moja. Ile tu saa 7 inakuwa ni saa 6 na dakika ngapi? Inakuwa saa ngapi? Tarehe 28 itaingia saa 6 na dakika 1 usiku. Kwa hiyo siku ya tarehe 28 saa 6 na dakika 1 kamili sisi tutaanza kampeni na mgombea wangu kwa ajili ya kutafuta huu ushindi na kuhakikisha kwamba ushindi umepatikana. Mwisho, ninawashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu mkuu wa mwaka wa 2025. Niwatakie kila la heri mnaporudi kwenye maeneo yenu. Tutakutana kwa ajili ya kazi, tutakutana kwa ajili ya kusaka ushindi wa chama chetu na kwa ajili ya kulisaidia taifa letu. Asanteni sana.